Wakenya waliwahi kustahimili bei ya juu ya mafuta hasa mwaka wa 2014 ambapo Agosti mwaka huo petroli ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 117 huku dizeli ikifikia shilingi 105 kwa wastani. Sasa taswira imebadilika ambapo bei ya petroli imeshuka hadi wastani wa shilingi 83 kote nchini, Mombasa wakilipa shilingi 77 pekee. Dizeli nayo imepungua hadi shilingi 65 kwa wastani, ikiwa ni asilimia 40 kushuka. Hata hivyo, gharama ya maisha imebakia vile vile, huku baadhi ya huduma zikizidi kuwa ghali zaidi. Kwa mfano, bei ya maziwa ya pakiti imepanda kutoka shilingi 48 Agosti mwaka 2014 hadi shilingi 53 mwezi uliopita, kulingana na takwimu za shirika la takwimu nchini. Ingawa masuala mengine ya kiuchumi huenda yakachangia mabadiliko ya bei za bidhaa, kupungua kwa bei ya mafuta kwa miezi 8 iliyopita hakujamsaidia Mkenya wa kawaida.
The more fuel comes down, the price of fuel comes down, the higher the price of goods and the price of commuting.
Ukienda supermarket bei iko juu vile, hakuna kitu imeteremka. Kwa hivyo sasa hii maisha ni ya juu, hata kama wameteremsha mafuta.
Lakini sekta ya uchukuzi ambayo inaathirika moja kwa moja kutokana na bei za diseli na petroli ndiyo ishara tosha yanayojiri. Wasafiri wa Rongai kutoka Nairobi wanatozwa shilingi 100 wakati biashara imenoga. Hali hiyo imekuwa hivyo kwa muda wa miezi kadhaa iliyopita bila kuonyesha mabadiliko yoyote.
Hizi gari hata kama mafuta zimepunguka, unapata bei ni ile ile, unashindwa sasa, kwani mafuta ikipunguka bado ile area tunaenda bado nikaa kuna kuwa safari na kuwa ndefu.
Sisi mambo ya mafuta kupanda kushuka hatujali ama tuongeze bei wala kwa bei tunaongezanga wakati wa jam ama rush hours.
Hali inayoonekana kuwepo katika maeneo kadhaa nchini.
Fare ya kwenda Nairobi bado vile vile iko juu, haijateremshwa, bado iko pale pale tu, haijateremshwa.
Hata hivyo, gharama ya umeme imepungua kutoka shilingi 689 Agosti mwaka 2014 kwa kila viwango 50 za umeme hadi sasa ambapo kiwango hicho kinagharimu shilingi 534. Lakini idadi hiyo ni ya juu ikilinganishwa na Machi mwaka 2015 ambapo umeme uligharimu shilingi 494 kwa kila viwango 50.
Serikali ihakikishe kwamba yale mashirika ambayo yanatumika kwa sababu ya umma yaweze kuingilia kati ili tuweze kupunguza gharama.
Ingawa bei ya mafuta imeendelea kupungua kwa muda wa miezi kadhaa iliyopita, itabidi Wakenya kungojea hadi pale wanabiashara watawafikiria vyema na kupunguza gharama ya maisha. Sam Gituku, Nipashe Wikendi, Nairobi.